Upande wa mwenyeji Young Africans Sports Club ambao wanakwenda kuwakaribisha Ihefu kwenye mchezo huu namba 294 wa Ligi Kuu ya Vodacom msimu 2020 2021. Mwalimu, ni mchezo ambao unaonekana kwamba ni muhimu zaidi kwa Ihefu kwa maelezo yao wao wametoka hapa wanauelezea kwamba ni mchezo muhimu sana kwao. Nyie mnakwenda kupambana nao mkiwa mmejiandaa kwa kufahamu kwamba mchezo huu pia ni muhimu kwenu. Maandalizi yalikuwaje na wewe binafsi unauona ni mchezo wa aina gani kesho?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama. Sisi kusema tu kweli tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi, kwa sababu tuna mechi hapo mbele ambazo zinatufuata. So tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi kwa sababu na hatuwezi kuiunderrate kabisa Ihefu. Tunajua ni timu nzuri, ni position tu pale iliyopo, lakini tumejiandaa vizuri ili kuwakabili, kwa sababu ukiunderrate timu kama hizi kwa sababu iko chini ni makosa sana. Tuliona mechi yetu sisi na Mwadui ilikuwa ngumu sana na timu tayari ishashuka, lakini ni timu ambayo bado inapigania kubaki kwa ligi, so ni kwamba wamejiandaa vizuri, so lazima tuwe saiki na tuko vizuri sana ili kuwakabili kupata ushindi wa mechi ya kesho.
Asante sana Mwalimu Raza Kisiwa, na sasa tuwakaribishe wanahabari kwa ajili ya kuuliza maswali. Tafadhali sogea hapa ili sauti yako iweze kusikika vema.
Pengine Siwa, mnakwenda kukutana na timu ambayo inajinusuru kushuka daraja, na tunapolinganisha uwiano wa Ihefu na ninyi, ninyi ni wakongwe sana, lakini na uwezo wa kuwa ukiongeza pia na maforena mlionao. Unadhani timu mnayokwenda kukutana nayo inaweza kuwazuia kupata ubingwa kutokana na presha ya Ihefu ilionayo ya kutaka kushuka daraja?
Kama kusema tu kweli, Ihefu ni timu nzuri despite iko namba hiyo, na ndio that is why nimekuambia hiyo kwetu pia ni mechi muhimu, kwa sababu tuna maandalizi ya mechi zingine ambazo zinatufuata, so hatuwezi kuunderrate hata kitu kimoja. Sisi tumejiandaa kuwakabili na kutafuta points kutoka kwao.
Swali la pili. Karibu.
Naitwa Msabaha kutoka Wasafi Media. Kimahesabu kwa Yanga kama ligi imekwisha, tutarajie mabadiliko ya kikosi katika mchezo wa kesho kwa sababu na michezo mingine muhimu ikiwemo wa fainali.
Watu wanakisia kama ligi imeisha, lakini kwetu sisi ligi bado haijaisha. Paka mechi ya mwisho ndio tutajua ligi imeisha. So sisi ni kupambana mpaka mwisho. Hakuna mabadiliko kama yanafanyika, ni mabadiliko ya kiufundi, lakini tuko saiki kwa hii mechi ili kutafuta pointi kutoka kwao.
Asante. Swali la mwisho kwa Mwalimu Raza Kisiwa. Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Mwalimu, kwenye michezo mitatu iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiachana na mchezo wa Simba ambao mlishinda 1-0, michezo miwili ilikuwa ni kwamba Yanga mlishinda lakini kwa kuconcede idadi kubwa ya mabao, mabao mawili. Kwa timu kubwa ni mabao mengi kwenye mechi moja. Hii inatokana na madhaifu kwenye eneo la ulinzi ama kwenye setup yenu ya kiungo cha chini kwamba ndio kinasababisha kuruhusu magoli? Na je, mmejipangaje kuhakikisha kwamba kwenye hii michezo miwili iliyobakia hamconcede idadi kubwa ya mabao kama ambavyo mlikuwa mkiconcede kwenye michezo mitatu iliyopita?
Nafikiri lazima muelewe, hii ni football. Football haina mwenyewe. Mtu yoyote anaweza kufungwa na mtu yoyote anaweza funga. Kuconcede ni part and parcel ya football. Lazima uconcede. Hauwezi kucheza ligi throughout without kuconcede. Inategemea jinsi gani mnavyojipanga. Kweli tumeconcede mechi za nyuma, na hii mechi ngumu ambayo ilikuwa ni ngumu ni kweli hatukuconcede. Kwa hiyo ndio naona kama football inageuka. Unaona? Unajipanga na unajiweka vizuri kulingana na strategy ya mechi. Unaona? Mnaweza kucheza na timu ndogo mkaconcede. Mnaweza kucheza na timu kubwa mkaacha kuconcede. This is parcel of football, ni mambo ya football. Lazima tuyakubali. So sisi tu ni kwamba tunajipanga vizuri. Tuna concede, hatu concede, the most important ni kutafuta point tatu.
Asante mwalimu, na tukutakie maandalizi mema.
Thank you.